Believer that is following us up in the Facebook platform.
Kushukuru kila muumini anayetufuatilia katika kitabu chetu cha ukurasa wetu wa Facebook.
We celebrate you and we thank you so much for following us up.
Tunakushukuru, tunasema asante kwa kufuatilia.
And we believe that this kind of message is going to change your life.
Tunaamini aina hii ya ujumbe itabadilisha maisha yako.
So wherever you are and you're watching us from this place,
Popote ulipo na unatutazama kutoka mahali hapa, hili ni kanisa la neema,
this is Church of Grace, Compassion Word Ministry,
neno la huruma,
and we are preaching from Kangemi Bottom Line.
na tunahubiri kutoka hapa Kangemi Bottom Line.
So wherever you are, we pray that even one time you can come and join us here.
Popote ulipo, tunaomba kwamba wakati mmoja ukaje ukaungane nasi.
This is a message that I will bring a change and a turnaround about your life.
Huu ni ujumbe utakaoleta mabadiliko katika maisha yako.
So you're most welcome.
Kwa hivyo tunakukaribisha zaidi.
We love you and we love you with the love of Christ.
Tunakupenda na tunakupenda na upendo wa Kristo.
So quickly, because I want to save time,
Kwa wepesi, kwa sababu nataka kuokoa muda,
I want to speak and share on the power of dreams.
nataka kushiriki na kunena kuhusu nguvu ya ndoto.
This is one of the subjects that has been ignored by many people.
Hii ni sehemu moja ya mafundisho ambayo yamepuuzwa na watu wengi, lakini nataka kukuambia
But I want to tell you, if you will understand the mystery and the secret of dreams,
kama utaelewa siri iliyo katika ndoto,
this is one of the aspects that will help you walk into the divine power of God.
hiki ni kiwango kimoja tu kitakachokusaidia kutembea katika nguvu ya kiroho.
Praise the living God.
Amen.
Dreams speaks much about our lives.
Ndoto huzungumza zaidi kuhusu maisha yetu.
Dreams speaks much about our destinies.
Ndoto huzungumza zaidi kuhusu hatima zetu.
And for your information, I want you to understand this.
Na kwa taarifa yako nataka uelewe hili.
Praise the living God.
Amen.
That destinies are defined by dreams.
Ya kwamba hatima hutambuliwa na ndoto.
And I want to say this again.
Anataka kusema hili tena,
Destinies are defined by the dreams that we carry.
ya kwamba hatima hutambuliwa na ndoto zinazotukujia.
Some of us, when you see us stand on this pulpit or on this altar preaching the gospel,
Wengine wetu unapotuona tunasimama kwenye madhabahu kuhubiri Injili,
we are a product of our dreams.
sisi ni matokeo ya ndoto tu.
Hallelujah.
Amen.
There are dreams we dreamt years back,
Kuna ndoto tulizoota miaka ya nyuma
and we pursued our dreams and remained consistent in our dream.
na tukaanza kuzifuatia ndoto zetu na tukakazia katika zile ndoto,
Today we are celebrating the dreams we dreamt.
na leo tunasherehekea ndoto tulizoota.
Praise the living God. And that's why I want to show you the mystery that is hidden, the power of dreams.
Ndio sababu nataka kuonyesha siri na nguvu iliyo katika ndoto.
And I want you to take this deep down into your hearts.
Nataka ukalichukue ndani katika moyo wako,
Because you are in the church here, but could be you are not living your dreams.
kwa sababu unaweza kuwa uko kanisani lakini huishi katika ndoto zako,
Because maybe your dream was assassinated.
kwa sababu ndoto yako huenda ilimalizwa,
Or maybe your dreams was vandalized with the devil.
ndoto yako ikawa iliharibiwa na shetani,
And it was scattered, and now you do not understand about your life.
nayo ukatawanyika, na sasa uelewe kuhusu maisha yako.
But I want you to listen to me, church.
Lakini nataka unisikize kanisa,
There is what we call the power of dreams.
kuna kile tunaita nguvu ya ndoto.
Praise the living God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Dreams can come in two ways.
Ndoto zinaweza kuja katika njia tofauti mbili,
But you have to be very careful and be sensitive on how to understand how these dreams come.
lakini lazima uwe makinifu kuelewa jinsi ndoto hizi zinavyokuja.
We have strategic demonic dreams.
Kuna ndoto zile za kishetani
And we have the holistic divine dreams that are administration from the kingdom of heaven.
na pia kuna zile ndoto ambazo ni takatifu zinazoachiliwa kutoka katika ufalme wa Mungu.
Praise the living God.
Amen.
But as we continue with this subject, you're going to understand many things concerning dreams.
Lakini tunapoendelea na ujumbe huu, tutaenda kujua mambo mengi kuhusu ndoto.
What is a dream?
Je, ndoto ni nini?
Dream is a mental picture that you receive when you are asleep.
Ndoto ni picha ya kimawazo unayopokea wakati umelala,
And sometimes you could be receiving this while you are sleeping at night.
na wakati mwingi unaweza pokea wakati unalala usiku.
This is also one of the divine kingdom encounters.
Hii pia ni njia ya mtembeleo wa kiroho.
Praise the living. Listen to me, church.
Sikiza kanisa,
This is the message I've been preaching for quite some time.
Huu ni ujumbe ambao amekuwa akihubiri kwa muda mrefu sasa.
I remember preaching about this message 20 years ago
Anakumbuka akihubiri ujumbe huu miaka 20 nyuma,
as I was pursuing also my dreams.
alipokuwa pia akifuatia ndoto yake.
I remember